Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Yusuf Kalage ameongoza baraza la madiwani lililofanyika katika ukumbi wa zamani wa Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe kujadili taarifa za utekelezaji wa shughuli za maendeleo zilizotekelezwa katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024/2025. Baraza hili lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa William Mwakilema, katibu tawala Bi Mwanaidi Rajabu, viongozi wa TAKUKURU, wataalamu wa halmashauri pamoja na wageni waalikwa. Waheshimiwa madiwani wamepata nafasi ya kuchangia mada kwa nyakati tofauti wakizungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe.
Waheshimiwa wajumbe, eneo la kwanza, swali la kwanza lilikutoka kwa Mheshimiwa Abdalla Robo na hili lilikuwa linahusu kupimwa kwa eneo la kituo cha afya Kerenge. Mheshimiwa madiwani, idara na sekta ya ardhi haina bajeti maalum kwa ajili ya kupima maeneo ya taasisi. Hivyo pamoja na kituo cha afya Kerenge na vituo vingine, tuwaombe wenzetu wanaosimamia hivi vituo ikiwepo maeneo ya shule, basi watenge bajeti maalum na kuiwezesha idara hiyo sekta ya ardhi kwenda kupima maeneo.
Kwa kipindi cha robo ya kwanza mwezi Julai hadi Septemba 2024, kamati ya fedha na uongozi ilijadili na kupitia taarifa mbalimbali kama ifuatavyo. Taarifa hizo ni kama ifuatavyo: taarifa ya kitengo cha fedha na uhasibu, taarifa ya divisheni ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu, taarifa ya divisheni ya mipango na ufuatiliaji, taarifa ya kitengo cha usimamizi wa ununuzi, taarifa ya kitengo cha huduma za sheria, taarifa ya kitengo cha TEHAMA, taarifa ya mfuko wa jamii wa kunusuru kaya maskini TASAF, taarifa ya kitengo cha habari na mawasiliano serikalini, taarifa ya kitengo cha uchaguzi, na ya 10 ni taarifa ya kitengo cha michezo, sanaa na utamaduni.
Jambo moja ambalo ningependa kulizungumza hapa, nipende kuwapongeza sana nyie waheshimiwa madiwani kwa kusimamia kazi pamoja na watumishi kwa kufanya kazi vizuri mnaposimamiwa, mnapopokea maelekezo. Kazi kubwa ambayo tuko nayo mbele yetu na mazoezi ambayo tulianza siku kadhaa huko nyuma kwa ni jambo la uchaguzi. Tulihimizana na tukaweza kuandikisha zaidi ya 100%. Tujipongeze sana. Na mchango wetu sisi kama halmashauri ya Korogwe ni mkubwa ambao ulipelekea hata mkoa wetu wa Tanga kufanya vizuri kitaifa. Sasa jambo la kufanya vizuri kwenye uandishi ni jambo moja. Jambo lingine ambalo nataka niwaombe chini ya usimamizi wako mwenyekiti pamoja na waheshimiwa madiwani na watumishi wenzangu ni kuona kwamba ile idadi kubwa ya kiasi kile tuliyojiandikisha kwenye kata zetu, kwenye vijiji na vitongoji na mitaa, tuende tukawahamasishe wananchi wetu wote kwa jinsi ile ile walivyojiandikisha kwa ajili ya kwenda kushiriki katika zoezi la upigaji kura ambalo tutalifanya siku ya tarehe 27 mwezi tunaoanza kesho.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe ambaye ni msimamizi wa uchaguzi amesema maandalizi ya uchaguzi yamekamilika kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024.
Mimi kama msimamizi wa uchaguzi tuko kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo kura itapigwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwezi huu, na maandalizi yote sisi kwenye ngazi yetu ya halmashauri tumeshakamilisha, kila kitu kiko vizuri, uchukuaji fomu unaendelea na mwisho ni kesho. Niwahamasishe wananchi wote wenye sifa za kupigiwa kura waendelee kujitokeza kuchukua fomu za kugombea vyama vyote 19, na lakini pia kwao vijana, specifically vijana, nchi hii ina vijana wengi sana, ndio wanachukua namba kubwa ya raia wananchi. Kwa natoa hamasa kwa vijana kujitokeza kuanzia wenye umri wa miaka 21 kujitokeza kuchukua fomu za kugombea, na ni vijana wa vyama vyote 19 ambao vimejiandikisha kwenye daftari la orodha ya vyama vya siasa nchini. Lakini tarehe 27 wananchi wajitokeze kupiga kura Na vituo vyetu viko salama, tuna vituo 610 kwenye vitongoji vyote na vituo viko mazingira salama, na tumejipanga kulinda raia na wananchi wote ambao wataenda kupiga kura siku hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko vizuri kwenye eneo la uchaguzi, tunasubiria tu tarehe ya kupiga kura tarehe 27 wajitokeze wananchi wote.